Asema Baba Mwinyi kazanati wetu na kupongeza sana, sema dhamira yako ya dhati baba, kwa moyo unapambana, sema hujakikalia kiti ili utangaze jina, hulali kama roboti, si usiku si mchana, sema waipambania nchi baba, watu wote tunaona.
Hakika mradi huu ni ushahidi wa imani kubwa walionayo wawekezaji wetu wazawa kwa serikali yao na kuwepo kwa mazingira mazuri ya uwekezaji nchini. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nachukua fursa hii kuipongeza sana kampuni ya Royal Group inayomilikiwa na familia ya hayati Mohamed Hassan Raza kwa uamuzi wake wa kizalendo wa kuamua kuanzisha mradi wa ujenzi wa hoteli ya Zanzibar Airport Executive Suites katika eneo hili la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kwa lengo la kutoa huduma za kumbi za mikutano ya kimataifa pamoja na malazi kwa wageni wanaoitembelea Zanzibar pamoja na wenyeji. Serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha uwekezaji unakuwa na manufaa kwa pande zote. Lengo letu ni kuona miradi ya aina hii inachangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya nchi kupitia matumizi ya rasilimali za ndani, uwezeshaji wa wafanyakazi wazawa na uendelezaji wa utalii wa kijani na endelevu hapa Zanzibar. Napenda kutumia nafasi hii kuwaahidi wawekezaji wote Zanzibar kwamba serikali itaendelea na jitihada zake za kuhakikisha kuwa mazingira mazuri ya kufanya biashara yanaimarishwa siku hadi siku ili kuwafanya wawekezaji waendelee kuwekeza hapa nchini. Napenda kukamilisha hotuba yangu kwa kuipongeza Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA kwa namna ilivyoweza kusimamia vyema ajenda ya kuvutia wawekezaji kama ilivyothibitika katika kipindi chote cha miaka 5 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8. Ni matumaini yangu kuwa ZIPA wataendeleza jitihada hizi kwa kuhakikisha kuwa Zanzibar inakuwa ni sehemu yenye kuvutia zaidi kwa wawekezaji katika ukanda wa bara la Afrika.